PMTV, this is PM Updates with your girl Vanilla Dama. Leo tunamzungumzia Otile Brown, msanii kutoka 254 Kenya, ambaye so far ametimiza ahadi yake na kumtoa a date shabiki ambaye amechora tattoo sio moja bali mbili kwenye mwili wake kwa ajili ya kushow love kwa Otile Brown. Mwanadada huyo ambaye alihojiwa na chombo cha habari huko Kenya aliweza kueleza sababu za yeye kuchora tattoo hiyo, na Otile Brown alifikiwa na hizi habari na kusema when I come back, akirudi Kenya, of course atafanya something about it. Yes, finally baada ya yeye kurudi ameweza kupost kwenye mtandao wake wa Instagram journey yake kuanzia kujiandaa kwa ajili ya kumtoa bidada huyu kwenye a dinner date. Mavazi yake ameandaa na and of course kaandika caption ya kusema kwamba my word my bond, yani hata dunia ifike mwisho mi lazima nitimize ahadi yangu. Nafanya kumtaga huyo dada hapo hivi. And then of course ametumia gari lake la Range Rover akiwa dereva yeye mwenyewe na kuplay ngoma zake kwenye gari wakiwa wanapiga story hapa mbili tatu, then wakaenda kwenye date, wakala chakula cha jioni, bidada akawa na furaha kubwa sana and of course they called it a day. Hii ni baada ya kuonekana na tattoo na Otile Brown kushow back love kwa shabiki huyu ambaye so far ameeleza kwa nini amechora hii tattoo na ame finally kukutana na Otile Brown. Otile Brown ni katika wasanii wachache sana kwa Kenya ambao wanaongelewa vizuri sana kwa pesa, mafanikio. Otile Brown akiwa ni katika wasanii wachache kutoka Kenya ambao wanaendesha Range, akiwa mwingine ni Papa Jones Khaligraph mwenyewe. And of course kwa hapa Tanzania Harmonize ashasema kama uendeshi Range na wewe ni msanii, don't talk to me. Lakini Otile Brown so far ametumia gari lake la Range kumtoa huyu shabiki out on a very special dinner date. Ngoma ya mwisho sasa hivi ambayo iko kwenye link on bio ya Otile Brown ni Malipo, ambayo so far inafanya vizuri sana, iko namba 29 kwenye trending. Well, in the story tulionayo kutoka kwa Otile Brown kwa mashabiki ambao wanachora tattoo, then I'm sure she did not regret kwa sababu aliweza kupata a dinner date, na wengine alioendelea chini ya kapeti hatuna uhakika nayo sana, lakini dada alikuwa na smile from ear to ear kwenye hiyo date nzima. Vipi swala la huyu bidada kula kwa mikono? Imekaaje hii? Anyway, ni chakula anachoruhusiwa kula the way she wants it, lakini so far big up to Otile Brown kwa kutimiza ahadi yake. This is PM Updates ndani ya PMTV.